Nataka niwaambie vijana ambao mnapata nafasi hii. Wako vijana wengi wa Kitanzania ambao wangetamani kupata nafasi hii, lakini ninyi ni miongoni mwa vijana wachache kati ya wengi ambao wangetamani kuipata nafasi hii. Itumieni vyema nafasi hii ambayo mmeipata kwa kushiriki kikamilifu kwenye mafunzo kwa vitendo ndani ya mgodi wetu wa GGM. Jifunzeni kwa umahiri, jifunzeni kwa uhodari, jifunzeni kwa wivu mkubwa, mkitambua ya kwamba ujuzi mnaopata ni kwa faida ya kwenu binafsi, ni kwa faida ya familia zenu, lakini kubwa kuliko ni kwa faida ya taifa letu la Tanzania. Serikali imejipanga kikamilifu kuchochea ukuaji wa sekta ya madini. Ndani ya mkoa wetu wa Geita, uchimbaji wa madini unaongezeka kwa spidi kubwa sana. Uchimbaji huu unawahitaji vijana wenye uwezo mkubwa wa kimaarifa, uwezo mkubwa wa kiujuzi, uwezo wa kuchezea mitambo mbalimbali inayohusika kwenye madini, uwezo wa tafiti na vitu vingine. Ujuzi mnaokwenda kufundishwa kupitia programu hii utawasaidieni muweze kukabiliana na changamoto za uchimbaji ambazo mtakutana nazo hapo baadaye. Lakini pia mnaandaliwa kuingia kwenye sekta ya ajira kama ambavyo wenzetu wa ATE wamesema. Unaweza ukafika sehemu ukaambiwa tuambie una ujuzi wa kiwango gani. Siku utakapohojiwa kwamba una ujuzi wa kiwango gani, unalo jibu la kutoa ya kwamba mimi ni miongoni mwa wanufaika wa programu ya mafunzo na ujuzi yaliyotolewa na GGM katika kipindi cha mwaka mzima. Tayari umeshaiva na kuimarika na utakuwa tayari kwa soko la ajira katika sekta binafsi na ndani ya serikali. Ni programu maalum ambayo mnapaswa kujivunia kweli kweli kwa ninyi kuweza kuipata siku ya leo.
These programs were designed not only to build a strong talent pipeline for our operations, but also to support national efforts in creating a skilled and competitive workforce. In 2009, GGM began working with the Tanzanian universities, such as the University of Dar es Salaam, Sokoine University of Agriculture, and the Institute of Finance Management. Through partnerships like these, we've launched our 2-year on-the-job development and coaching program. This effort was the beginning of a long-standing relationship between GGM and higher learning institutions to bridge the gap between academia and industry. Since then, our graduate programs have evolved, expanded, and matured. And today, we're proud to say that GGM has trained and mentored over 200 graduates since 2017, with a strong focus on gender balance, 47% women and 53% men, reflecting our belief in inclusion and equal opportunity. Some of these young professionals have gone on to build successful careers within GGM. Others have used their experience as a springboard to excel in different sectors across the country. Regardless of where their journey takes them, we take pride in having played a part in shaping their path.
Sisi Chamber of Mines tunapokea uhitaji kwa makampuni yote yanayowekeza nchini kwenye mineral sector ya uhaba wa wataalamu wa jinsi hiyo. Kwa hiyo tunapoona juhudi zinafanyika, tunafurahi kwamba angalau sasa vijana wa Kitanzania wanaanza kuingia kwenye hayo maeneo. Kwa sasa najua mitambo mingi inaendeshwa na watu kutoka nje, watu wanatoka Indonesia, Zambia na maeneo mengine. Kwa hiyo ni fursa nzuri basi kuandaa vijana wetu waweze kushiriki, na hivyo fedha wanazozipata ziwe zina trickle down kwenye uchumi, kwa sababu ni vijana wa Kitanzania, whatever they spend ni humu nchini. Na hilo ndio lengo la Tanzania kama nchi, kwamba vijana wetu washiriki vizuri, tuongeze fursa katika eneo, ndio maeneo ambayo tunasema ya local content katika nchi yetu. Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa vijana ambao wamepata hiyo opportunity kwenye program zote mbili, ile ya graduate ya 1 year pamoja na ya critical skills, mmepata bahati kati ya wengi waliotamani kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo ni waase mtumie nafasi hiyo kwa makini, msome kwa bidii, mjifunze ili mtakapomaliza muweze kutumika vizuri sana kwenye mining industry, lakini na kwenye nchi kwa ujumla, kwa sababu najua wengine mtaenda kwenye sekta zingine za kiuchumi.